Take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Wapi leo tupo site.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Site wapi? Ni katika maonyesho ya 49 ya biashara kimataifa katika viwanja vya Sabasaba, na hapa nipo nje ya kijiji cha sanaa.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Kijiji cha sanaa mwaka huu kimejibebea mengi mengi sana ya sanaa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Ewe kijana unayependa sanaa, unayependa burudani, twende ndani tukatazame.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ni hatukwendi peke yetu, tunakwenda na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia ambaye ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Twende ndani tukapate kujitazamia ni nini kipo huku, mabanda tofauti tofauti, wapo kina nani, lakini kubwa zaidi ni wasanii na usanii na ubunifu, yote ambayo yanapatikana katika sanaa unapata leo katika kijiji cha sanaa.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Twenzetu.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Never let the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honesty. So I hear saving it, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Sanaa oye! TASUBA oye!
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo oye!
Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds.
Hapa tuko kwenye kijiji cha Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na leo wenyeji wenu ni kitongoji cha TASUBA.
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Ya TASUBA.
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Leo ndio wenyeji wenu TASUBA. Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo ni taasisi ya mafunzo, na leo ndio siku yetu, na tunashukuru sana kwa kupata bahati ya
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
kuteua kiongozi wetu, katibu mkuu wa wizara yetu, ambaye basi naomba nimkaribishe kwa sababu anataka kutusalimia kidogo tu kwenye hiki cha TASUBA kwenye kijiji cha Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
I got no love for the fakeness.
Asante. TASUBA oye!
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Oye!
Habari oye!
Oye!
Utamaduni oye! Sanaa oye! Na michezo oye! Hapa hakuna kuongea sana, hapa ni burudani bandika. Mnataka burudani, hamutaki burudani? Mnataka michezo, hamtaki michezo? Naomba niwaambie mambo mawili kwa kifupi sana. La kwanza, nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kwenye kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tulipokuja na wazo hili kulikuwa na mashaka, pengine mnaweza msiitikie, lakini kwa siku hizi chache tulizoanza tumeona mnapenda mambo ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na sisi kazi yetu ni moja. Mwakani tutafanya mambo makubwa zaidi na zaidi. Mwakani tumejipanga, tutaleta wasanii wengi waoneshe vipaji vyao. Sabasaba ije iwe ni kuwa mnakuja kuangalia maonesho, lakini mnapata burudani za kukonga mioyo yenu. Tunataka mfurahi. Wasanii msiishie kuangalia kwenye TV na kwenye mitandao, muwaone live hapa Sabasaba, sawa? Tuwalete tusiwalete? Mwakani tutafanya mengine makubwa zaidi, tutawaleta wachezaji maarufu wote, na kutakuwa na mechi, watu watagombea kombe, tutaweka pesa, watazigombania. Sawa jamani? Tunataka mwakani hapa pajae burudani. Mwakani tutapanua pia mambo mengine mazuri ya nyama choma na nini na mengine mengi. Kwa hiyo nyinyi jipangeni kwa burudani zaidi, lakini kwa sasa tuendelee. Kesho ni siku ya BASATA, sawa?
Wenye sanaa yao. Kwa hiyo mtapata burudani nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Na waombeni, mimi ni msemaji mkuu wa serikali, na kuwa msemaji mkuu wa serikali unakuwa kwenye wizara hii. Naomba tutumie mwaka huu vizuri kufanya maamuzi mazuri ya kuweka viongozi watakaotusaidia. Sawa jamani? Tusikubali Tanzania kuwa sehemu ya kufanya vurugu. Utamaduni wetu wa Tanzania ni kufanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Tufanye uchaguzi kwa amani na utulivu, tuweke viongozi watakaotuvusha kwa miaka mingine mitano. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana Watanzania. Amenituma niwaambie kwamba yeye amejitoa kwa hali na mali kwa ajili yenu nyie. Kwa hiyo kama ambavyo ameboresha hapa Sabasaba, anaendelea kuboresha na maeneo mengine. Wizara yetu itaendelea kuwa bora, uchumi wetu utaendelea kuwa imara, ustawi wa jamii utaendelea kuboreshwa. Tuendelee kuunga mkono serikali kwa sababu serikali ndiyo inayosimamia ustawi wa wananchi. Mmenielewa ndugu zangu? Tanzania oye! Wangapi wanaipenda Tanzania? Nyosha mkono. Wanaoipenda Tanzania nyosha mkono. Nyosha mkono. Ambaye hajanyosha haipendi nchi, muangalie vizuri. Wangapi wanaipenda Tanzania? Tanzania oye! Tanzania safi! Samia Suluhu Hassan oye! Anatosha atoshi? Basi nawashukuruni sana, hatuwapotezei muda mwingi. Endeleeni kufurahia burudani. Asanteni sana.
Siwasikii na ukutaka uwanjani. Watanzania mko wapi? Na mazee na wataka uwanjani na majambo. Mungu jamani muweza, rais wetu amemuongoza. Miaka michache rais amefanya makubwa, asante. Miaka michache Samia amefanya kweli, kazi iendelee.
Naomba kutoa wito kwa wasanii wote, ili uwe msanii mwenye weledi, mwanataaluma ya sanaa, pita chuoni TASUBA, utapewa taaluma ya sanaa.
Jamani tunda.
Kipaji chako sawa, lakini ni vizuri upite kwenye chuo ili upate taaluma inayostahili. Na sisi wizara tumejipanga kupitia TASUBA kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo bora. Msanii anayekwenda TASUBA akitoka atakuwa tofauti. Hata kama wewe ni maarufu namna kiasi gani, kama hujapata mafunzo ya kitaaluma ya sanaa una upungufu. Kwa hiyo ili ukamilike ni lazima upite chuoni, ufundishwe misingi, ufundishwe sheria, taratibu na vitu mbalimbali. Ukifanya sanaa yako ya uhakika, na niwaambie wasanii, ukipita TASUBA hata wadau utakaoshirikiana nao watakuamini. Lakini unapita wewe ni mjanja mjanja tu, umepita ili mradi umeweza kufanya hiki, sawa, utafanikiwa, lakini somewhere utakuwa unapungukiwa. Ila ukipita chuoni mambo yako mazuri. Nashukuru sana.
Karibu sana. Asante.
Vipi, does it pay?
Yeah, of course. Yeah, tunashukuru kwa kweli.
Imekuwa opportunity nzuri.
Yaani opportunity nzuri, tunakutana na wateja wapya, lakini pia tunakutana na watu wenye matatizo ambao walikuwa hawajui ni kitu gani watumie, kwa hiyo tunawapatia na namba. Ehe, kama hayo mafuta ni mafuta haya makubwa. Kwa hiyo mtu ambaye hawezi kuafford huwa tunamimina, ehe, tunammiminia, tunampa kwa bei ya nini. Na hiyo ni shower gel pia.
Wow.
Yes.
Safi kabisa.
Yeah. Kwa hii kitu mheshimiwa ni nzuri sana.
Hongera sana, hongera sana. Twende nunua shower gel hapo muungishe na ni Jacqueline.
Ehe.
Sawa.
Sawa, nashukuru sana.
Nashukuru. Changanya hii na ile kule.
Hii na ile, sawa.
Nashukuru sana.
Sawa, nashukuru sana mheshimiwa.
Msaidizi wangu hata nani. Nakushukuru, hongera sana.
Aya, asante sana.
Nimefurahi. Waandishi wa habari wasiogope.
Wasiogope, waje tu kwenye bodi yao.
Waache kutangaza wasije wakajipakulia manyama.
Wote waliochukua fomu za kugombea nafasi za kisiasa basi watupishe kwanza mpaka mchakato wa uchaguzi uishe kwanza. Ya, ukikamilika unaweza kurudi.
Nadhani ni kitu muhimu kwa sababu wao watakuwa wanatangaza pale. Sasa wasipokaa pembeni anaweza akaenda pale akasema nipigie kura mimi. Alafu itakuwa sasa haujatoa nafasi sawa kwa wengine ambao sio watangazaji. Nadhani kitu kizuri, lakini muhimu ni kwamba waandishi wa habari lazima wajue kwamba safari ya bodi hii imeanza mwaka 2016. Imekuwa ni safari ya muda mrefu, ni katika jitihada za kulinda taaluma ya uandishi wa habari.
Kwamba uandishi wa habari uwe ni taaluma, tusiwe na watu ambao wanakosea misingi na maadili ya uandishi wa habari. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye vyombo, vyuo vipo, tumeshaongea, waende wakasome, wapate taaluma. Tunasajili kuanzia mtu mwenye ngazi ya diploma, kuanzia kwenye stashahada. Kwa hiyo kuanzia stashahada kwenda juu unaweza ukapata, unahesabika kwamba wewe ni mwanataaluma kama wale ambao hawana vyuo vipo, nendeni mtasoma kuanzia vyeti, mtapata diploma na kuendelea. Msiogope, yeyote anaweza kwenda kasoma. Utaratibu upo, chuo kikuu huria, vyuo vya kawaida, vyuo viko vingi nchi nzima. Waende wakasome, wawe wanataaluma, tufanye kazi ya uandishi wa habari kama taaluma inayoheshimika. Kwa sababu watu wanafikiri labda ili mradi unajua kuandika na kusema basi unaweza kuwa mwandishi wa habari. Hapana, ni lazima watu wawe wana taaluma ili tuepuke matatizo makubwa yanayotokana na vyombo vya habari kuendeshwa na watu wasiokuwa na taaluma. Kama ambavyo tuliwaahidi kwamba kwenye kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mwaka huu tutaleta kombe la mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa Yanga wana makombe matano safari hii na makombe yote matano yapo. Hili ni la ubingwa wa ligi kuu, CRDB, alafu ngao ya jamii, ngao ya jamii iko huku, alafu kuna la Muungano, alafu kuna Toyota. Kwa hiyo wananchi, tunatoa wito, njooni kwenye kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mje muone makombe ya mabingwa wa soka Tanzania. Lakini leo tuna surprise. Tumeanza kuongea na wenzetu wa TanTrade watuongezee eneo. Inshallah mwakani tukijaliwa tutakuwa na kombe la Sabasaba hapa. Tutakuwa na ligi ya Sabasaba. Tutazikaribisha timu zije zishindane kutoka nchi nzima na bingwa tutamwekea pesa nzuri. Kwa hiyo mambo tunazidi kuyanogesha. Kijiji hiki kitakuwa ni cha kudumu. Kuanzia sasa bidhaa zote za wizara hii zitapatikana kwenye kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na niwaombe watu wote muendelee kujitokeza, mje hapo, kuna burudani, kuna bidhaa mbalimbali, kuna huduma zinatolewa ndani ya kijiji hiki. Asanteni sana.
Bohari ya Dawa MSD imeshiriki maonyesho 49 na tunaonyesha majukumu yetu manne, yani uzalishaji, ununuzi, kutunza na kusambaza bidhaa za afya nchini. Na sasa hivi mheshimiwa, tunasambaza bidhaa za afya kwa hospitali zaidi ya 8,600 nchini Tanzania. Hii ngoma hapo ni portable ultrasound, mambo kama hayo, na sio kwa mama tu, hadi wa baba
Na hizi sasa zipo mpaka kwenye vituo vya afya, si ndio?
kabisa. Vyote vipo katika ngazi zote za vituo vya kutolea huduma za afya.
Kwa hiyo nyinyi mnaziuza, mnauzia wenye vituo, lakini kwa bei ambayo watu
Tunauzia hospitali, tunauzia vituo vya afya na za exactly kwa bei nafuu bila kucompromise quality.
bila compromise quality.
Yes.
Sawa sawa.
Kabisa. Kwa hiyo ni portable ultrasound, yule mkubwa pale ni advanced ultrasound, ina screen mbili. Zote zinapiga kazi. Yes. Screen mbili kabisa hizo zote. Safi kabisa mheshimiwa. Kabisa. Yani hapo tunakuwa tunakuangalia, unatambua kabisa katika zile hatua awali za mama mjamzito lazima tuangalie afya yake, tujue je, mimba imetungwa ndani au nje ya mfuko, kuokoa maisha yake.
Kwa ajili ya watoto
Hii ni kwa ajili ya watoto njiti, infant incubator, inasaidia kwa wale watoto waliozaliwa chini ya muda, yes, chini ya ule miezi 9 ambao ndio muda ambao mama anakaa na ujauzito. Hii itamsaidia yule mtoto kukua. Tofauti na hii ambao hii mtoto anapozaliwa basi anawekwa hapa anapata joto. Hii mashine ya phototherapy itamsaidia mtoto aliyezaliwa na manjano, itamtibu. Mheshimiwa, najua umekuwa ukifuatilia katika sekta ya afya, tumefanya maboresho makubwa katika eneo zima la meno, afya ya kinywa, na mashine hizi mbili ni za mionzi. Ewa, naam. Kwa hiyo hapa sasa yule mtaalamu wa meno anachukua mionzi pap ya eneo zima la kinywa ili aone hizo braces zinafungwaje, kama una uvimbe waangalie umekaaje. Kwa mambo yako super kabisa.
Nashukuru sana. Mimi nawapongeza sana MSD kwa sababu hivi vifaa vingi ilikuwa tabu sana kuvipata kabla.
Asante mheshimiwa, karibu kabisa.
Kwa hiyo kwa kuvileta namna hii mnasaidia, na natambua kwamba hata bei vinayouzwa ni chini ya nusu ya bei ya zamani.
Kabisa. Na yote haya ni mageuzi na maboresho makubwa katika sekta ya afya awamu hii ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia. Yes.
Na zile mashine za dialysis zile zilikuwa za gharama nafuu zote zipo.
Zote mashine zipo, tunawakaribisha mahospitali wasipate shida. Kwa nini gharama za kufanya dialysis ziwe kubwa wakati mashine zipo, consumable zipo?
Kazi kwao.
Hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana MSD, nawatakia kila la heri. Tutakuja kutembelea na waandishi wa habari kwenye bohari zenu.
Asante sana, karibu.
Asante
Unaona kuna makontena ambayo makontena yale bado yako kwenye meli hayajashushwa, na makontena yale pale ambayo yamepangwa tayari yameshashushwa mizigo. Ndio. Ukija huku unaona kuna mnara huu hapa unaonekana. Ukizidi kusogea unaona hapa kuna nani, National Housing za Morocco. Ndio. Haya, ukizidi kusogea unaona katika National Housing kuna magari. Hivi vyote ni keki. Ndio. Haya, sogea karibu. Haya. Ukija mpaka huku unaona hapa kuna daraja la Ubungo, flyover yetu, na magari unaona kuna ambulance zile pale zinazidi kushuka kila kitu. Haya, mkizidi kusogea unaona kule kuna airport, afu juu kuna Air Tanzania. Iliyoshikilia ndege ile, ile ni pamba, sio keki. Lakini ile ndege ni keki. Ndio. Alafu hii hapa, hii ni SGR ambapo inaenda Dodoma pamoja na Morogoro. Ndio. Haya, ukisimama hapa unaona hapo kuna mwendo kasi zimesimama hapo katikati zinapita, zinapandisha kule, nyingine zinaenda hivi. Haya, tukija hapa kuna hospitali na TRC hapo ndio. Alafu hapo kuna hospitali pamoja na shule. Hatuja mention hospitali gani wala shule gani kwa sababu tuna hospitali nyingi pamoja na shule nyingi. Ndio. Alafu tukisogea huku hapa tunaona tuna Ikulu. Yes. Hii hapa ni Ikulu ya Chamwino Dodoma. Karibu sana Lazizi Bakery. Zidi kusogea ili uzidi kujionea.
Oh, nashukuru sana.
Angalia hapa kuna stairs.
Sawa, nashukuru sana. Tanzania oye! Mmeiona keki ya taifa? Mmeiona kazi ya serikali ya awamu ya 6? Mmeiona kazi ya Mama Samia? Tanzania oye! Samia oye! Safi sana. Hongereni sana Aziz Bakery. La Aziz Bakery, hongereni sana kwa ubunifu. Nitakuja kula hii keki ya taifa hii. Asante sana.
Shirika la utangazaji limekuwa ni baraka kubwa sana kwetu kuweza kututembelea hapa na iko TBC1, TBC2, Tanzania Safari Channel, channel ambayo inakuonesha
Msemaji, karibu sana katika banda la Shirika la Utangazaji Tanzania. Tunatambua kuwa vijana ni wafuasi wakubwa wa sanaa hapa Tanzania, na tumeona kwa mwaka huu mmewekeza nguvu kubwa sana katika Wizara ya Sanaa ili kuvutia vijana.
mbuga zetu za kitalii, mbuga mbalimbali ambazo pengine huwezi kuona na wanyama tofauti ambao huwezi kuona sehemu nyingine yoyote isipokuwa kupitia Tanzania Safari.
Tunawaambia nini vijana ili waweze kujiunga moja kwa moja katika pia kuchukua mabanda, kuonyesha yale ambayo wanayofanya? Maana vijana siku hizi tunaona wana biashara nyingi tofauti na kufuatilia tu burudani na sanaa peke yake. Wao unaweza kuambia nini katika kutumia jukwaa la Sabasaba katika kuendeleza viuchumi vyao?
Anapiga mastori kidogo hapa, mawili matatu, lakini tuko naye, tunatamba naye, tunaye na tunatamba naye.
Kwanza nataka kuambia vijana kwamba serikali hii inatambua umuhimu wao na imefungua fursa nyingi kwa ajili yao. Fursa nyingi kwenye kilimo, kwenye madini, kwenye utalii, kwenye biashara, kwenye uwekezaji na kila mahali. Sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tumefungua fursa ya kipekee hasa kwenye eneo hili la Sabasaba, kwenye maonesho ya mwaka huu ya 49. Tumefungua fursa hizi muhimu kwa sababu tunaamini kwamba sanaa ni uchumi, sanaa ni ajira, michezo ni uchumi, ni ajira, utamaduni hali kadhalika na michezo hali kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sasa vijana wakaona namna gani watatumia fursa hizi kwa faida zao. Wenye kuonesha vipaji vya sanaa na michezo wafanye hivyo, kwa sababu fursa zipo. Wanaweza kutumia nafasi hiyo kutangaza biashara zao, wafanye hivyo. Na kwenye kijiji pale tumeleta taasisi zote za Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ili vijana wakitembelea waende pale wakajifunze kuna fursa gani ambazo watazitumia ili ziwanufaishe. Tusiishie kuburudika tu, tuburudike lakini tutie na noti mfukoni.
Mwaka huu ni wa moto kweli kweli, tutarajie nini kwa miaka ijayo?
Katibu Mkuu Dr.
Mwaka huu kwanza tumekuja na bidhaa moja tumekuja na bidhaa ya kijiji cha sanaa.
Mapana wa Baraza la Sanaa na Utangazaji.
Tulitaka tuoneshe kwanza hiyo kwamba pae na upekee, ili kuanzia sasa tuanze kuheshimiana kwamba unapohitaji wizara yetu sio mzaha mzaha. Tunajadiliana na watu wa TanTrade, wakitupatia eneo tunafikiria kuja na ligi ya Sabasaba hapa Sabasaba mwakani inshallah. Watu watashindana hapa, tutakuwa na kombe la Sabasaba, tutakuwa na zawadi nono. Lengo letu ni kwamba mtu akigusa kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo aone bidhaa zote za wizara zinapatikana kwa vitendo, sio kwenye makaratasi na vioo.
Asante sana, itakuwa vizuri sana. Asante sana.
Asante sana. Nashukuru.
We mkono mmoja weka juu kama unampenda mama. We mkono mmoja weka juu kama unampenda Mama Samia. We mkono mmoja weka juu kama unampenda. Basi tena uonyeshe, tionyeshe, we mapana uonyeshe.
Tiwaonyeshe we Mapana, waonyeshe she, tiwaonyeshe we Mapana, waonyeshe she, tiwaonyeshe we Mapana. Kisingeli we, Kisingeli baba, Kisingeli we, Kisingeli baba, Kisingeli we, Kisingeli baba, Kisingeli we, Kisingeli baba.
Dr. Kedmon Mapana, hongera sana kwanza. Kijiji cha sanaa kimeitika kwa kweli.
Asante sana. Haya ni maono ya viongozi wetu, waziri, naibu waziri, katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali. Kwa sisi kama taasisi ni kutekeleza tu. Kwa hiyo kijiji kimeitika Sabasaba ya maonesho haya ya 49 ya mwaka 2025.
Naam, pamoja na kwamba tumeona mwitiko ni mkubwa sana na kijiji hiki bila shaka watu wamevamia kweli kweli. Tutarajie nini zaidi kwa maonyesho ambayo yanafuatia hivi karibuni?
Asante sana. Kwanza utaratibu wa kijiji hiki umewekwa vizuri. Unajua wizara ina taasisi zaidi ya 10. Kwa hiyo kila siku ya Mungu taasisi moja inakuwa inaadhimisha. Kwa mfano leo tulikuwa na wenzetu wa TASUBA, walikuwa ndio wanaleta wasanii, wanachangamsha, lakini tarehe 8 Baraza la Sanaa la Taifa itakuwa ndo siku yao katika hiki kijiji. Kwa hiyo waandaaji wote ndani ya kijiji hapa watavaa t-shirt za Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini pia kutakuwa na wasanii wengi, lakini tarehe 8 hiyo tunaifanya kama ni siku ya Singeli. Kwa hiyo wasanii wote top A list wote wa Singeli, wale wanaochipua, wale walioko katikati. Kwa hiyo Singeli italindima tarehe 8 hapa hapa ndani ya kijiji hiki cha habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Sawa, Dr. Mapana, nafahamu kwamba kwa tuliopita kwenye mikono yako, kwa ambao wanakufahamu, ambao wamebahatika kuwa katika safari zao umekuwepo, umebariki, tunafahamu kwamba Dr. Mapana hana shughuli ndogo. Kijiji kimeitika, tumeona hili limejidhihirisha. Lakini pia tofauti na hapo tumeona kwamba katika Baraza la Sanaa la Taifa watu wamejitokeza sana, wafanyabiashara mbalimbali wanaohusika na sanaa hadi ususi. Unamwambia nini yule ambaye yupo anafikiri tu kwamba yeye msusi ni msusi tu, hajachukulia kiukubwa, hajachukulia kisanaa, yeye afanye vipi na yeye ili aweze kujitokeza naye kujisajili na kutokea kwenye maonesho kama haya?
Kwanza, kwa mara ya kwanza tunakuwa na wasusi ndani ya banda hili, na wasusi hawa wamesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Na tunajaribu kuona kwamba ususi ni sanaa. Kwa hiyo wasusi wajisikie wapweke, na ndio maana utakuta hata maboresho ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa zimeenda kuwatambua rasmi. Ile sekta yote ya urembo, ulimbwende na utanashati yote imeenda kutambuliwa rasmi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo labda mimi nichukue wito huu, wale ambao hawajafika katika maonesho ya Sabasaba, hasa kwenye kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wasikose waje. Lakini kipekee wasanii waje. Tozo punguzo tumepunguza sana tozo za usajili. Unakuja baada ya kusajiliwa kwa 40,000 unasajiliwa kwa 20,000 na unapata huduma hii hapa hapa. Lakini hiyo tarehe 8 pia ambayo ni siku ya BASATA, tutakuwa na dawati la wasanii kuleta malalamiko, migogoro, msaada wa kisheria. Watakuwepo wanasheria kutoka Baraza la Sanaa la Taifa hapa, watakuwa na meza. Kwa hiyo wasanii, kama mna matatizo, mnakorofishana na mameneja, sijui madistributor, leteni malalamiko yenu, leteni mikataba yenu mpate ushauri kupitia Baraza la Sanaa la Taifa tarehe 8 ya mwezi wa 7 ndani ya kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Nashukuru sana Dr.
Asante sana.
Hata ukisema uje Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ni kuhakikishie tu ya kwamba hauwezi kumaliza yaliyomo katika viwanja vya Sabasaba katika maonesho 49 ya biashara kimataifa. Lakini nisikukatishe moyo, unaweza ukaja, siku bado zipo, unaweza ukatazama ni nini ambacho kitakuvutia. Mambo ni mengi, lakini pia ubunifu ni mkubwa, unaweza ukatazama mambo mengi, unaweza ukanunua bidhaa kwa bei nafuu kabisa, kwa sababu hapa Sabasaba kuna mapunguzo ya bei katika kila banda, na yote haya yanaletwa kwenu na TanTrade. Lakini pia mimi ni Nene Entertainment, nimekupitisha katika kijiji cha sanaa, umeweza kujionea mambo mbalimbali na pengine kuna mengi ambayo umejifunza. Ni furaha yangu ya kwamba leo umepata kitu kipya na unakwenda kulala leo usiku ukiwa na maarifa mapya kichwani. Mpaka wakati mwingine, hii ilikuwa ni Wapi Leo, tupo site na site yetu ilikuwa ni Sabasaba kwenye maonesho 49 ya biashara kimataifa. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Nene Entertainment. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama @TBC2 online. Lakini utakuwa wa maana kabisa ukisubscribe pale YouTube @TBC2 Digital. Ni follow pale Instagram, page yangu binafsi ni nene_ent. Mpaka wakati mwingine, bye.